Kingine mtu ajiamini kama wewe hauiti hauna jina, ana kazi, ukiwa naongea na huyu unatembea na Louboutin. Sasa mtu kaoa, angalia unatembea na Diamond. Oh, tunatulia na nyie vigagula basi tuwe maskini ya Mungu sisi ka corona.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Haki ya Mungu na hasira mpaka nisi.
Mbona unaonekana?
Sitaki mwanga hivi hivi, kwani wanijui? Sauti yangu wanaijua. Ni yani sijui hata nianzie wapi, kuna vitu vinakera.
Dada, bye.
Bai wapi wewe?
Bye dada.
Kaa kwa kutulia.
Bye dada.
Sijamfukuza. Sikizeni niwaambie kitu. Hapa kuna vitu inabidi viwe straight.
Bye. Bye dada.
Mdoli nisaidie kuswedi. Siwezi,
Bye dada.
Edi, Edi, naomba unyamaze.
niko very serious sasa hivi. Sitaki sauti ya mtoto.
Bye.
Naomba ushuke kwenye, naomba nana mchukue mtoto usiku na naingia ndani mwenyewe.
Mwambie kama Edi anaingia ndani, mwambie ingie. Vitu unavyotaka kuongea pale pia mwanao, yani for the sake of mtoto wako muondoe tu. Na hasira. Ah, okay. Kila mtu anaweza akaona kama mimi nimemfukuza, sijui nimemfanya. Nimfukuze mtu ambaye nimemleta mwenyewe, nimemlipia visa mwenyewe, nimemlipia tiketi mwenyewe ya kuja na kuondoka, alafu nimfukuze mtu ambaye nimekaa naye mwenyewe, kila kitu juu yangu, nime give up kila kitu mwenyewe kwa ajili yake, alafu namfukuza. Nimfukuze mtu ambaye najua hana pa kwenda. Namfukuza mtu alafu anaenda kupost eti I need help. You people must be awake. Je, kuna mtu akishaonyesha, yani ukishaonyesha unampenda mtu au unamkubali ni shida. Na mtu akishajua ni weakness yako, ukipenda unaonyesha, basi ni tatizo. Na yeye kumuonyesha si kwamba tunataka eti aje. Yeye anataka kiki hapa, amepata kwa bongo, ila sio kwangu mimi. Sababu yani kiki atapata, lakini pia itamcost kwa sababu yani nikisema mimi nafunguka mambo yake hapa, maisha yake, sijui kurudani yake na yani sijui yani kuna vitu vingine kwa sababu yani mwanaume unamsaidia kila kitu yani, afu eti baadaye tena eti kwanza hata mtu aone aibu kuonyesha eti watu wananifukuza. Unafukuzwa kwamba yani mtu alikuwa anakusaidia vipi mpaka nikufukuze? Kwa nini nikufukuze? How yani like how good enough baadaye nikufukuze kwamba ati mimi sikizeni, yani maisha ya kutumiana sasa hivi, kusindikizana kwenye utajiri au kupeana majina. Akajua kuwao kama maisha magumu hapa Tanzania yenyewe ni ngumu hivyo hivyo ndugu yangu. Na corona hii kama mnavyoijua ni ngumu sana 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 kuvumilia ujinga. Kila mtu akafia nchini kwake, wewe mnanitania?
Ndani kwao.
Yaani kwa mambo ananifanyia? Wewe unafungia mimi mtu mzima sasa hivi ninanyolea hata trekta, nanyolea hata mashine. Wewe unataka kunifungia ndani mimi, unanipiga kama mtoto mbele ya madereva barabarani. Mimi hayo.
Alafu unataka kula
Afu unataka kula, unataka internet, unataka nini? Unataka kuwasiliana na ndugu zako.
na usitoke ndani.
Umenivunjia simu, tangu ile niwaonyeshe. Sina simu hapa, nimekuja kwa shoga kuja kuongea na nyinyi. Maana nyinyi ndo mnanipa ugali na waheshimu, kaja kumesi kwenye makazi yangu, mimi sikage maisha yangu ovyo mitandaoni. Hivi kweli mtu simu anabamiza hivi ukutani, unalingia simu wewe? Sina unakuweka jeuri na kuvunjia simu iko hivi. Janulia babake, janulia mamangu, kwa mamangu boss lady, hii iPhone Pro. Yaani ni dream ya malaya wote mjini, dream ya watu wote, dream ya kila mtu. Mtu anaenda kufanya simu ya milioni 3,700,000 hivi. Umenunua mpya, una hadi box. Alafu na bado unamsamehe, anaenda eti anakaa chini anakupiga, anainua mikono yake anakugusa. Eti kuheshimiwa, kuheshimiwa, yani hii ya kisawa kwenye dunia, naomba ya kisawa pia. Jamani muelewe ya kisawa. Wewe mtu unajua kabisa mimi ningesema sasa hivi niko kwenye mishe zangu na puyanga. Najua naingiza shilingi ngapi. Yaani tu hata nikikaa na watu hata kama sidangi, mtu atachukulia nafanya nini? Anajua mimi naingiza shilingi ngapi. Unakaa naye asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, mnalala mnaamka, unapika. Eti usipopika anakwambiaje? Mbona hujanipikia? Hivi kweli mtu anaona kama ni wajibu wako kufanya hivyo vitu?
Ni wajibu wangu mimi kufanya hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa ni lazima. Afu kimwambia baba kwamba mimi nakufanya vizuri. Yaani kunifanya ni nini? Kuna wanaume wangapi?
Tugana wanaume wako wengi.
Yaani wangapi? Anajua mimi nimekutana na ameshakutana na vitu sivielewi.
Tafuta anavyojua mwenyewe.
Shafumuka fumuka. Hii ni nini? Yaani mtu unamwapisha tu, unamkubali, unamheshimu. Yaani mimi sitaki hata kumuongelea masiri yake kwa sababu haitonisaidia chochote. Ila kumdhalilisha mamangu
Kumzalisha mama shenzi.
imeniboa. Kumweka. Mimi mwenyewe mamangu simwekagi kwenye mitandao, namjua ndio ni chizi zaidi yangu, ni kichaa na ajali. Okay, lakini still mamangu hata kama mimi naishi naye vipi, mtu yote hataki kumtuti mamangu vibaya mbele yangu.
Kabisa.
Alafu niti nika, yaani hiyo kitu ndugu yangu, hata aseme nimemfukuza na mbeleko na vinanda, aende. Aende. Mimi bila mama ningekuwa hapa. Mtu mwenye historia yangu, okay, nimezaliwa chooni, it's okay, lakini angesema ni push tu kwenye iko chooni ningetumbukia kwenye, ningekuwa hapa.
Mama ndo kila kitu.
Ningekuwa hapa. Naongea hivi kwa sababu kuna vitu hata mama yangu anaweza kaona mimi niko upande ambao mimi ndio mjinga mshenzi, lakini hapana, sijai kumtukana mamangu vile.
Mheshimu mzazi.
Ambia mamangu, da wewe. Yaani mimi mtu, mi baba mtoto wangu nimeachana naye kisa mamangu, kama watu hawajui. Mtu akimtukana mamangu sina tena, yaani najua nakupenda lakini siwezi, nafanya nini? Mimi nikiumwa naweza kushika hata damu yangu mamangu, sio hata Insta, sio hata yeye, sio hata Maira.
Sasa mtu mwingine yoyote. Yeye atatoka ataenda kwa atachukua wanawake wengine.
Ataenjoy na maisha yataenda.
Eh. Mwanamke
Lakini sasa unakuja unaona huu ni ujinga. Na ujinga siwezi kuvumilia mimi, sio na habari za kufanya vita za mtu za kumnyosha au kumuonyesha kwamba awe vipi, mimi sio mwalimu wa maisha ya mtu. Kama yani sijamfukuza, katoa mabegi yake, kakataa kuongea na mamangu. Mamangu kaja aongee na yeye, kakataa kuongea na mamangu, kaanza kumtukana.
Sawa.
Namuita mamangu mimi mlevi. Hata mamangu angekuwa anakunywa nini, still mamangu hana haki ya kutukana matusi yoyote na mtu yoyote mbele yangu eti naangalia. Eti kisa mtu tena still unajua kabisa huna chochote, huna lolote, heshima ni kitu cha bure. Igiza basi, muigizie tu mamangu. Kama unaona ningekuwa ni ngumu sana za kumtukana mtu, neta mtu ajeje kwa nia hizo, afu eti akuache uendelee kukaa ndani na mimi Gigi Mahera. Kweli inabidi nibadilike. Hamisa kama hivyo. Mtu anaona kwa kikupa tena, yani ndo, yani huwezi tena, hamna wengine wanaweza shughuli ile, yeye ndo kazaliwa nayo, kungwi maridadi, kataradadi, kafikia hengo. Ndugu yangu, anayekuthamini mthamini. Watu wachache na corona hii maisha yalivyo magumu. Si nini, si nini, sijui anaenda kabisa mwanaume kwanza kanishtua. Unaendaje kupost eti mwanaume sina hela, I'm broke, I'm out, they kick me out. Wewe hata uonyeshe basi unagonga geti eti unakaa nje. Hapana, usiletee maigizo. Mimi mwenyewe actress ndugu yangu. Umeondoka mwenyewe, hutaki kuongea na mtu. Umesema unaomba leseni yako, unaomba vitu vyako, unataka kuondoka. Mimi sikupe wewe na kung'ang'ania nikuvute magoti au nikuvute nikufunge kamba, basi usiende. Yaani nianze kumwambia eti baki babangu. Nimeshindwa kumzoea babangu na kafa, hajabaki nimzoee yeye, binadamu anapumua, anajua nini anakifanya, mtu mzima, baba kabisa, ana mtoto anamtegemea. Sasa hata kuongea vitu vingine, it's very shame on him. Yaani unajiita kabisa huna mia huna nini. Yaani mimi sijui nimwambiaje. Alafu kabisa hii yani anazidi kwamba hawaonyeshi Instagram, sijui nyinyi, sijui sasa ndo sijui mtanisaidia nini sasa eti kwamba mimi namtekia namsaidia. Ni roho yangu. Wala si kwamba eti kwa sababu ya kitu, hamna kipya, nasaidia yeyote mbele yangu naona na yani ni yeye nilimpenda na nilikuwa namuona kweli ana shida kasaidiwa, lakini ndio uende ukawaambia umati kwamba watu waone yule demu ni yani kwamba watu kuna wanawake ambao iko kitu hawawezi kukifanya na ni ngumu. Hata mimi nimekuwa nikikifanya ambako watu round yangu wasielewe kwamba yeye hana chochote. Kama kaonyesha ni kweli hana, Lakini sijawahi kutaka mtu yote aone au ajue. Kumheshimu tu iko inatosha. Kunipiga kote hata kutokuambia iko inatosha. Kunifanyia yote alonifanyia ilikuwa inatosha. Sasa kuja yani mimi angenipost tena, angewezekana angetafuta ana vitu vikubwa vya kunizalilisha. Sasa mama yangu eti bro, haina noma, haina noma. Yani hapo atajua who's useless in this life. Kama hawezi kunyanyua korodani zake, anaomba msaada Instagram. Nyie Instagram amkeni, watu mnaoniangalia hapa sijui elfu ngapi, mkamsaidie na hii corona na alikopita, mpe msaada, ni rahisi. Sijamfukuza kwangu, anapajua na cha kufanya anakijua, ni kuongea kuwa mstaarabu, kuwa chini. Kwani ni nini? Mbona mi naongea kistaarabu? Mama yangu yupo, kwa nini yani kuongea na mama yangu zombi? Yaani tusimsikize mama yangu, nikamsikize nani? Nikusikize wewe? Kisa nimekutana nawe, kisa sio Mtanzania wewe, nishakutana na vitamu na bado sijaona hata, yani sijui hata nafikiri, yani sijui, yani si naona kawaida. Alafu mimi sio muongeaji wa muda wote, na keep things, na nikiongea nimeongea, ndo naongea, yani ndo namwambia, na kama haelewi Kiswahili ata translate na atajitafuta. You should go find yani angejienda kutafuta tu maisha. Maisha ni magumu sana. For the thing is try to do, yani maisha ni magumu sana. Yani unaweza, yani sijui, kuna muda unaweza ukakaa ukasema uko na mtu umekutana naye, lakini ni cycle. Yani kama mood swings too much, mood swings too much. Yani mtu unakuwa good enough, unajituma, unajitoa mpaka unaona hapana bwana, wanawake hawataki kufanya hiki, lakini mimi nafanya. Baby unapenda hii, baby unataka hii. Kwani mimi mamangu siwezi kumfanyia hivyo vitu? Au siwezi kujifanyia mimi mwenyewe? Sikumbuki mara mwisho kwenda saluni lini mimi. Sikumbuki kuonana na marafiki zangu kuongea nao chini lini. Ikitoka nje mtu anakupiga na kufungia. Hayo sio mapenzi. Kila nikiongea na mtu unatembea naye, afu mimi sio mtu wa hivyo. So labda nahisi hanijui, yani historia yangu pia shida. Afu imekuwa kama mimi ndo nabidi sasa. Nimekuwa nimetoka kwenye career, nimetoka kwenye kazi, nimekuwa namuaminisha yeye. I'm like this, baba, eh? Nyongo mkali. Ha! God damn it, I can't. Can't. Yani hapana. Na quarantine hii maisha yamebadilika sana. Corona iko kila sehemu. Mimi mwenyewe nimejichokea. Na mtoto, yani pale hapo nishasusiwa vingi. Kansusie na nyumba yangu mwenyewe nimwambie rudi wewe. Kisa kaposti kawaambia nyinyi nimemfukuza. Sina roho hiyo na sijawahi nisimfukuze miaka hiyo yote anaka tangu mmeanza kumjua. Sponsor by me. Sasa leo kwa nini nimfukuze? Sponsor by me imefeli au nini? Kama anaweza kujiendesha mwenyewe kwa nini? Mtu akishajua unampenda, umempa hadhi fulani, anataka eti kuwa baba. Baba kama mifuko sio baba, sio baba. Baba be baba when you are baba, bro. Be okay, be yani unakuwa hata humble, una appreciate. Some bitches can keep on you, can still keep on you, lakini watu wanaona kama yeye ni rahisi. Huyo huyu mama, ni lazima. Yani ni by force, ni by to go. Jamani, hapana. Haiko hivyo. Sio lazima tununuliane chochote. Yani siwezi. Nauli gani tena Hamisa unani, yani sielewi. Baba kuya shogangu, baba hela, we baba baba baba, we unajiona we mwenyewe shogangu. Hapo hata maisha yako umeenda urudi nyuma, lakini watoto baba baba baba. Hakuna baba baba, baba sio juu juu. Kuna baba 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 tu, just baba. No. Baba just bla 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 kama bubu. Hapana. Baba anaongea vinaongeleka. Mtu unajua kabisa haya mwenzangu Mungu hajamsaidia nini. Roho yako mtafute, mchukue mstiri Davito MDM, anahitaji sana msaada wako leo. Mfurahishiane, muonane. Yaani nikanitibua. Siye kutibuka hivi, mimi sio mshamba wa mapenzi. Tutamkumbuka sana. Ila hiyo kumkumbuka daima ni kwetu, tutamkumbuka daima. Ndiyo, hata yani hiyo mimi sijui Hamisa, kurudiana na mimi sielewi, sidhani. Yani hapana. Tulikofikia ni pabaya sana. Tumeanza vita tena vya Mojei muda huu. Sha move on, nishaacha, nimeacha matabaka na vitongoji, nirudi saizi nianze moja.
Waya unafika huko? Waya wake wanafika huko?
Wapi mama?
Ana boost hivi, ana boost hivi. Au unachukua betri?
Ananibusti.
Yaani hata kama ikutakiwa kuachana ndo inabidi ndo tumeachana. Siwezi tena, nimechoka.
Ile kurudishiwe na.
Tunachezewa, kila mtu anachezewa mwenzangu. Utachezewa kwa muda wako, nachezewa kwa muda wangu, najielewa kwa muda wangu, utajielewa kwa muda wako. Mimi nikichezewa unapoteza nini? Mimi nawaambia tu kwa sababu yeye ndo kayaleta huku. Sikuwa na muda wala msingejua wala msingehisi hata simu msingejua kwani mnaninunulia. Nimewaambia tu ndo mahakama yangu ya mwisho, maana sitaki nianze kuchamba. Wengine mnataka kujifanya mnanichamba hapa. Mimi mwenyewe mdomo wangu sio mzima hata kidogo tena nikiwa na mudi kama hii, tuheshimiane. Kwa mtu anaita hisia zake. Upo ziwa, upo nyonyo, hisia zangu zifike kwa watu wanaotaka kusikia. Johnny, your time to shine, I got you bro. Umeelewa? Mimi ni mtu ambaye najielewa, ni mvumilivu, lakini hakuna kitu kwenye kinaruhusiwa kuvumilia kama akivumiliki. Mpo jamani? Kwa nimeshindwa, kama nimeshindwa sasa tusianze ku Hamisa naye saizi sijui anawashwa. Nataka sijui kufanya nini. Mimi nimetibuka, tupo titio kwema kweo. Nimevurugwa tena, tamani kuchambana hata na sisimizi. Yaani nina hasira. Hey. Yaani mnaniona mimi. Jamani mbona mtaa zinawaka kama zinazima?
Anaibusti.
Tuzime. Kawashia wapi mwenye gari?
Njoo basi zima. Hapo tayari.
Mbona iko?
Nenda, mimi nakupongeza sana, najua.
Nije?
Naelewa. Nimechoka, mnaanza kunikera, mnanicheka. Kwa hiyo mimi sasa unafurahia. Wewe leo wa kucheka. Wewe shuga yangu wa kucheka, wa kuposti emoji za kicheko size. Hata time irudi. Maana leo kwa siku ya kufanya ni miti ilikuwa inateleza. Wewe wa kunicheka. Ah, mimi nataka kuonekana muda huu nizime taa vipi? We na hiyo mama zima.
Kwa taa ya.
Hamisa kamsilimu Nigeria mumjui vizuri. Nioshe taa gani?
Hayo wewe kwako. Basi basi.
Ucha maliza.
Unaweza kupiga hapo?
Kupiga nini?
Kupiga start.
Yaani siwezi kupiga starter na umri huu.
Piga basi.
Nataka kwanza kunidharau eh. Hata kama na mawazo sijajipoteza akili yangu wewe. Mimi mtu mzima. Huu ndo ule dereva Uber siku mpaka nilipokuwa ninapigwa ninavutwa pale ndani na mikofi. Ewe kaka umeona mengi, usinisemee.
Wala usijali.
Usinisemee mwenyewe shajisemea kwa dunia. Unataka nifanyaje?
Piga tu washe kabisa.
Mbona funguo hamna napiga starter na nini?
Kulia.
Ah, me my car is pushed to start bro. End of the day hata kama I'm hard looking bitch but I have a good car though. Starter hiyo kuyo. Hiyo ni sound ya nini?
Haya nyeni nani?
Ninyanyue nini? Niendeshe? Eti hapana jamani, ah ah.
Na mbona
Mtu mwenye akili timamu anaelewa situation yangu. Hakuna kitu kinauma kama mapenzi yao yanahusu sana financial kuliko real love. That is very bad. Kwamba ukiwa una mbogo humo ndani unajiona mimi nimepungukiwa na kitu, una heha, unaombaomba, unawaomba washikaji, oya nisaidieni hivi. Deep inside unajua mimi hapa yani ningekuwa napiga mishe zangu nafanya vitu vingine iko hivi. Unamfurahisha yeye, unaangalia ma situation ya sasa hivi yenyewe ama corona, mtu anaenda wapi? Unajaribu kumkeep, naacha nyumba yangu, natoka mimi naenda kulala kwa mtu, naenda kulala kwa mama na mtoto wangu yuko pale, yani mimi na Maila tunarudi tu kwa mama na nimepanga. Nalipa 600,000 kwa mwezi. Mimi na kichaa.
Naona mambo ina play.
Yaani gari dereva kumwona mwanamke
Mo atarudi. Mo sasa, Mo baba mtoto wangu, vitu vingine bora hata mtu umezaa naye mnajua mna chimbuko. Hatuna tabaka, hatuna zoezi, hatuna gym, hatuna kwaito. Tunalazimishana nini? Bora tunachoshana ndio ni sugu za ukubwani, sugu ambazo hazifutiki. Sugu ambazo ukiziona tu unamkumbuka mtu kwa hasira. Si tayari gari? Asante bwana dereva. Tustili sana kwa leo. Maana mikosi juu ya mikosi, vitu haviwaki. Naona hapa nilipokaa sio nimeloa na mvua kwa yangu yote yako wet. Yaani vitu havieleweki, vinavurugika tu. Kuna vitu yani unaona connected kwio.
We yule alikuwa na ndefu za kawaida. Hata nimkute na nini, naomba msamaha mimi. Sasa najiuliza mimi unaye nimekaa kimya kama mbogo. Sijui yani anajiamini lakini ujiaminifu ule mwenzangu mfukoni we una kwa maisha sasa hivi yalivyo. Mimi natulia kama vile mtu anipi chochote. Mapenzi wewe, mapenzi usiniambie tena ananipeti. Wakati mimi najua kuna watu wanaaso huko nje kuna kinoma. Yaani najua kuna watu huko nje wanaaso kinoma. Afu tu unakuja kuniambia nge nge. Visa yako yenyewe ninayo mimi. Kuna vitu vingine najua mimi. Hey, yaani kuna vitu vingine bana. Ushahidi wote ninao mimi. Wewe unakuja kuniletea tu mimi, unavunja simu yangu, unataka kupoteza ushahidi. Utapoteza ushahidi, mdomo wangu ni ushahidi, na nikisimama na msimamo wangu, ndugu yangu mimi huyo nisizulumiwi tena. Koma. Kachezee ndugu zako kwenu, wewe ndo Mnigeria kwanza. Kingine mtu ajiamini kama wewe hauiti, hauna jina, ana kazi, ukiwa naongea na huyu unatembea na Robi Jones. Sasa mtu kaoa, angalia, unatembea na Diamond. Wewe mbona hivyo unaona rahisi kutembea na mtu unafikiri? Wengine tuna aso. Ingekuwa rahisi tungewadumisha kina Diamond, tungewafanyia tunakufanyia wewe. Tunatembea na Diamond. Hatutembei nao, tunatulia na nyie vigagula basi tuwe maskini ya Mungu sisi ka corona. Lakini nyinyi ndo hamfadhiliki. Yaani unaweza kusema nimechoka Tanzania, unaenda yaani mimi ndo nimevaba katika watu wamevaba, mimi nimevaba mwenzenu. Taifa, nimevaba taifa, nimevaba kila kitu. Haya ndo maisha. Imagine mtu natatu kichwa maisha ya corona. Najua kufanya makeup, najua kujiboda, lakini sina nguvu. Nanyanyaswa kama natafutiwa kodi, nanyanyaswa kama mtu anakulipia chochote. Yaani nanyanyaswa kama niko, yaani kama niseme nime mkimbizi, siko nchini kwangu. Na mtu ambaye nimemleta mwenyewe. Sasa nawaza sasa hii ni karma. Inawezekana ni karma pia. Tuendeni au?
Namsubiri atoke wenyewe. Arudishie betri.
Hapana. Nimeshindwa. Kujifanya kubwa lao godmother, nimekoma. We. Mle mtoto wa mwenzio hujui kakuwa wapi. Kuna mtu ukigomba naomba you don't know me yo. I swear you don't know me. I can do something bad to you, you can forget in your life. And kama usitaki uconfuse, usclick, umwangalie, umwapo, umwendown, uone okay. Kikweli I don't know you. We meet.
Sasa basi kachelewa tumemwahi.
Ah, you don't know me yo. Kaona hapa sasa hiyo I don't know you, mwanangu tunalala wote.
Sasa yeye nataka hiyo dono mio.
Anakuambia nishapitia magumu yote.
Watu ukisoma mahistoria eti nishapitia maisha magumu yote. Yapi? Sasa hata ukiniwa maskini ya Mungu mimi mamangu atakula nini ulisalisa hapo nyuma? Mwanangu je?
Huwa ana hasara, anaenda anachukua
Kisa ukiuliza mapenzi, mapenzi, mapenzi gani hayo? Eti nimekununua tena. Nikumwagilizie maua. Bado kila saa nikutazame. Sina kazi nyingine kwamba nisikutafutia hata mbolea basi unawiri. Utaki. Na ungenikuta mdangaji wewe ungepiga kelele. Kikuletea humo humo ndani. Sema ndo hivyo tu. Yaani sijui kwa nini ukitulia na mtu unaweza kujikutia corona. Sema uwe machepele ndo ukapata antivirus. Hebu tu play part yako ambayo Mungu anakupa kwa muda huo. Na kama Mungu alinipa play, ni play part ya kumsaidia. Nilivyomsaidia, sijutii. Kama kweli nimekosea mimi, nyinyi Insta mtaona.
Wewe kwenye gari lako una bia.
Mama wewe unataka kunywa
bia tumeziacha kwenye ile
Mimi bia si
tukakukera.
nani ile.
nimeziacha zile, unadhani mimi naweza nikanywa bia wakati mwanangu unaondoka?
Tumeacha kwenye gari ya Gigi.
Kwanza eti anamwambia mama, mimi mamangu najua mimi mwenyewe binafsi nikienda kumsalimia mamangu
Umo
Mimi ninauza bia mwenyewe.
namnunulia pombe. Mamangu anauza pombe. Yeye akija kwa mamangu, mamangu anajua ana baa. Akija kwa mamangu cha kwanza anachoomba ni nini? Pombe. Mamangu kaja nyumbani ana chupa yake, yani sasa anamwambiaje? Siwezi kuongea na mamako anakunywa pombe. Very wewe nibaki na kuangalia mimi eti baby kwenu nikampata chuma kwako unafanya hivyo.
Mama Mai. Senge yule jamani.
Etambia are you okay? Wewe ushawahi kumuona mama? Kaona ndugu yangu hapa tatu tuanze kwenye kuanza kutetea na mama yangu na wewe. Eti kama mnataka niondoke naondoka. Siwezi kuongea na mama yako, naongea naye nini? Kwa wewe muondoka jana modilo na mama yako. Ulikuwa unataka nirudi na nani?
Nirudi na nani na shoga?
Kwani tusipite chini dori?
Kule sasa nadhani sana.
Wapi? Tunapita hii
Nipite ya huku ya
Kuna madimbwi
chini.
Bahari Beach.
sana.
Kuna madimbu sana. Sondo kuna lami tunatokea hii chini.
Hii sasa lami iko hapo tu.
Hii Tegeta foleni mama.
Foleni sasa hivi?
Saa 2.
Aya.
Hii ndefu afu pale mbaya. Unaona hii ndo karibu Tegeta. Mimi naona hii karibu Bahari Beach.
Hii ndo hii karibu.
Mmeelewa?
Mtu nimepanga ununayo. Close to together, close to everywhere people has money. Kijana ya jioni wakishua. Naongea hapa najisuta, sitaki hata kwa sababu hamyajui. Ndo nawaambia kama kuna la kuongeza ongeza. Yaani life is not easy as people think. Life is not easy as people take it. Mtu anapokushika mshikilie. Wewe unamuona mtu akikushika tena unamwona hawezi kukuacha. Sasa kamuona leo mamangu mzazi mimi nani?
Bipolar.
Na mimi pia wakunishika ni mamangu mzazi, hata kama ananipa nini. Mamangu ashaniambia, kwa hiyo kwa hiyo mamangu sio mtu ambaye yani ni mama ambaye eti anaongea unanikana mimi, we ni gangster nakuza. Kwa hiyo unanidhalilisha. So tumeongea na nimemwambia mwenyewe mama naonewa, kafanya anachoona kwa mtoto wake sawa. Utaketi baba niombeje, lakini baby ha, na bado unajua mimi nilivyopunga nampigia mda ule, kuna mtu ananiambia Gigi, mbona kaposti video Instagram? Nikamwambia baba, hivyo vitu unavyoposti kama unataka kiki niambie tu, watu kama sisi tunaweza kukupa, lakini sio unaenda kunidhalilishia mamangu. Mamangu hivi vitu hawezi kuwa, yani unamuinvolve vipi? Kwa shilingi ngapi unampa? Kama nani wewe? Chezea mimi, unanitukana. Mtu anakutukana, ni bwana nitukane mimi, zoea, ushanitukana mpaka na au ushanitukana mpaka na yaani mpaka yani nakuona yani kama una akili nikakuchukulia bipolar. Unajua unaweza kukaa tumekutana tu hatujuani, hatujasoma wote, sina rafiki yake, sina kwanza ogopa, si niongei na ndugu yake yote tangu namjua. Nawaza tu mtu jamani, siku akiumwa siku hivi. Naishi kimungu Mungu, naomba Mungu ndo nampenda ndio, lakini mtu akitaka kukuweka na watu wake karibu, sio mimi nianze kumuuliza yeye mwenyewe. Mbona mimi mamangu kamjua, mbona kawajua marafiki zangu, kawajua wanangu, kamjua, kajua vitu vyangu vyote, nimemwambia mwenyewe. Lakini ninachokijua yeye, najua tu jina lake Rawlings na la kisanii Anchi Anchi, na ninakaa naye pale nyumbani anakula ndio, na tunafanya, lakini hamna kingine kinachoendelea. Sijui chochote yani kuhusu yeye, naomba mnielewe, sijui chochote. Sasa maisha gani unakuwa kama upo tu kwa sababu upo na matatizo gani na hii nchi? Mungu niepushe. Nirudi barani Afrika. Kwani ni Afrika wapi hapa? Nirudi East, East, East. Tulijua wewe ni alamu, tutajifanya Concord, tuvae mikanda. Sio muda huu. Tuko very very vumbi road. Lazima mvua jamani, noma. Sasa jamani, sasa wewe kaa hapo unampa mwana alafu bado unamvumilia, utakuja. Mimi nimeambiwa kabisa nilivyopewa warning. Yaani nakaa natetemeka nikiwaza maneno na kuona na mudi yake kwanza kama watu wawili tofauti. Kuna yule akija baby I love you, kuna yule I beg. I'm here for life oh. Kwa mimi maisha. Pita huku doli, huku kumetota. Mimi maisha. Mimi nasindikiza safari. Safari yangu huwezi kuikamilisha. Mimi mwenyewe sijafika. Kali balaa ngumu hatari. Hapa tena kuelekeza hivi mimi niko sawa?
Yaani utafikiri, yani unanielekeza jamani, kweli utafikiri mgeni. Why?
Hapana rafiki yangu, I'm not okay.
Kwa nini?
Alafu sasa eti anaenda ayo manchancho, wewe anchancho wapi bana? Anchancho nini?
Hatukujui.
Hatukujui. Mimi nanijua mimi wewe. Nitaku oversize.
Hivi unajua nimekuja kuamini, ni kama nimesurprise.
Kashtuka wewe.
Hakutegemea, alikuwa anajua Gigi atakuja mwenyewe bila mama.
Yaani ataingia tu vile.
So alivyoniona akachanganyikiwa.
Eti anataka kuniambia, hey, I'm going, I'm going. So Moja can come back. I swear now, you and your mama are the same same thing. Ngambia ni kweli, vyakula hivi vinazidi ila vyangu ni typical. Vyangu ni over exclusive.
Halina adabu.
DJ X mimi vyangu vina adabu kweli baby, and I know that, lakini nimeumia. Na kaniumiza kanikera. Lakini sina cha kumfanya, Mungu ndo anajua cha kumfanya muda huo. Yaani huko alipo kama anaona maamuzi aliyoamua, sijui ndo kwamba kipawa mwanaume yeye shababi kigagula kakosea.
Si aliona yeye kutoka kwenye Instagram ndo safi.
Kaona huko Instagram ndo walikuwa wanampa chakula, walikuwa wanamnunulia vocha, walikuwa
Na wasama huko ndo wakamiliki,
Aendelee na huko ndo atakumweka,
wanamfanyia shopping,
wakamliwaze, wakamfanya
ndo akamweka mjini.
wanaona wanamweka mjini, wanamuona yeye anaenda kunywa pale baba shop, analipa 20,000 mpaka anawaza mtu yote. Mungu, ha, mimi naogopa. Yaani mtu anakuwa anakubadilishia ratiba zako, unakuwa unawaza watoto wawili, kuna Maila na mtoto Hancho.
Kula yake tu very expensive kushinda mjukuu wake.
We ali ugali anywi maji ya bomba shoga na shughuli mimi.
Ugali
Dawasko bili yangu mimi nasoma kuoga tu. Na naoga ndoo mbili za moto, gesi haikai.
hataki ugali.
Na baby ile shimo ile hapa. Ui.
Ili hapa.
Sema huku nako.
Kuna muonyoka.
Kuna mmomonyoko, si ndo mwisho wa dunia kama tunavyosikia.
Kimondo.
Kimonda, Yesu Kristo yuko na mimi. You hai baba. Wewe don't be me, wewe mimi ndio naumia lakini hapana, no. Haiwezekani. Kwa nini jamani? Ni nini hiki? Hey. Hey jamani. Bora rudi tu. Yaani kama kweli na shida ya mwanaume, saidiane na kulea. Saa hizi tutiane ngeu, huna cha familia, huna unachojua, hujui kulangu, hujui ukinitoa mimi kafara mwanangu kesho anakula nini. Pale alipo kula yetu ya manati tupige interview tushike.
Yote tisa.
Yaani
Nikaniuzi sana kunitukana.
kakutu kutukana mama, lakini sasa hivi alikoenda yeye, alafu sasa ameenda kuaminisha watu kwamba tumemfukuza.
Yaani kumtukana mama. Mbwa yule hapo ndo
Imagine sasa hivi dunia ipo kwenye janga la corona. Did you know that? Sasa anaenda kuongea vitu kama hivyo. Unaona kweli au nizime taa?
nilikuwa nakwepa bonge la shimo.
Nimeliona. Nakuuliza unaona au nizime taa?
Umeliona? Afu nimeliona ghafla naona ni lile shimo tu.
Siuzime yote.
Dunia kwenye janga la corona. Anaenda kufanya vile, anahisi labda kuna mtu atakuja against me. Nobody baby, you're the one fishy. You have to mess up with yourself. Yani clean your mess first. Alafu situmie hii mitandao, hii mitandao mimi hapa inaniingizia hela, sio maisha. Maisha yangu huku yapo tu kwa sababu ndo nilivyo, siwezi kubadilisha. Ndo hivyo. Kukupenda ndio ni, yani sana ulikuwa unanifikiria lakini
Afu anapenda sana mitandao mitandao.
Anapenda mitandao.
Yeah.
Usipompost kwanza anakwambia who is Doreen? Shoga yangu akai kwa wakati lazima nimfute. Bwana ananuna. Hai. Kisa Instagram. Yaani mtu anapenda mitandao.
Wewe ukimweka mamako pia ananuna.
Mama anapenda mitandao.
Anapenda hata kupostiwa yeye.
Anataka kupostiwa, alafu yeye anajikutetea anavimba Wizkid, Wizkid yo kuyo kwa julikani hata na daladala konda.
Shoga akiniposti bwana anavimba.
Ama mdai nauli na anamkunja shati. Unanitania. Mimi ndo namthaminisha.
Sasa haya maji ya kununua kwao anakunywa kama maji aina gani? Sasa anakunywa maji ya chumvi kama kwetu si Afrika.
Mama mimi sijui, lakini nakwambia anywe maji ya tanki Tanzania.
Basi ataenda kunywa kwao sasa.
Sawa mama. Mama.
Na ole wako nikuone na ndefu.
Ndiyo mama. Na mchana.
Sijataka hiyo niko live jamani. Tena mchambe mimi saizi shogangu.
Sitaki mimi, sitaki mwenzio. Sitaki mama.
Dolini. Sema gari yako iko juu. Huyu gari yake gari gani anataka tukwame wote? Ana kichaa, anavuta bangi. Corona yako hiyo. Yaani mtu anawaza Instagram. Eti mkigombana anakimbilia Insta. If you don't talk to me, delete my pictures. Don't talk to me. Basi nimekuwa dada yenu mtu wa kufuta, wa kupost, wa kufuta, wa kupost. Namkosesha bwana. Muda huo kulangu yenyewe maana nimepitia kipindi na kesha dukani kwa Joni Jokani na pase vibobu. Kisa tu Joni Joni nipe labda 50,000 kuna muda nikale na yeye mbeke na mwanangu. Muda huo hataki nitoke. Hapo yuko kwenye gari ananisubiri kama Uber taxi. Kwamba chukua hela tuondoke.
Anasubiri hela. Chukua hela tuondoke.
Sasa hizo hela kama hazitafuti watu watoki jasho baba.
Nikale.
Eh? Basi unamuonyesha kuna dili na hii. Baada ya kwambia Gift, I don't trust these guys. These people when they look at you, they look like they wanna, so we can work with them. Hey, sasa hapa hamna hela tena. Baba hawataki wale hela. No. I will kill you now. Are you telling me I'm a lying? I'm bana baba you correct. Sasa hujaacha dili, hatujafa njaa. Maisha gani hayo?
Nauli ugali unataka kula vizuri mama.
Maana hapo ukigoma migumi, mibao, ya nini? Tunafundisha na kupigana kickboxer maisha haya. Watu wako kwenye nini?
Sasa hivi online naye mwenyewe huko anaona.
Watu na nani?
Sasa huyu baba nani?
Bamaira. Bamela aone, kwani Bamela mimi anijui? We, mama, Bamela amekuwa nani michezo yake kidedea, niache. Nipunguze mwanga shoga yangu asi akapata ajali. Na taa nyingine tena hii ina mwanga mkali tu inanitosha. Sasa tuonane. Yaani kama mama, hapa simtaji mtu kama namponda, sijataka kumsingizia mtu. Kuna chochote nilichomsingizia? Wote wale wale, nyoka, panya, paka, wote wanyama ambao sio wazuri kwa binadamu. Kama sasa ukiona corona, watu wanavyojifungia ndo ukiona mimi nikimuona mtu yote katika wale najifungia. Ah, nimechoka mimi mwenyewe, maisha yangu magumu sasa hivi. Mtu saizi nawaza ninunue simu. Yaani unajua kwani sina kitochi? Jamani, wewe nionyeshe simu yangu. Where is my phone? Oh.
Yuko chini. Na wakati
Imedondoka inawaka tochi jamani, hii ndo simu yangu. Kwa hiyo hii ndo simu yangu kwa maana ya kwamba hapa ndo naishi. Naishi humu tena nakuta.
na mwanaume kafurahia maisha yake.
Na yeye anafurahia tena, nakwambiaje? Kuna muda ile nimekaa tu da na wana na mawazo namfuata nakaa naye labda da simu yangu kavunja, ila ndo nikimnunia ndo itarudi. Najikausha, najipa moyo nitanunua. Lakini na mawazo yangu simwambii. Ananiambia but baby, you not giving the, you don't, yani haunipi hii attention kama ukiwa na simu yako.
Dolini, najua inakataje muda hata kumkumbatia mtu hiyo kitu.
Inakata.
Inakata. Yaani mimi nimekukumbatia tu, nimeona mimi ngoja nikaniambia eti did you know Gift, you never give me this time when you have your phone. You're always on your phone. Najitafuta baba. Soft Plus baba, watu wanataka postiwe matangazo yao on time, watu wanataka wa invest, mtu anataka tangaziwe hiki, mimi nakula nini? Unafikiri mimi nacheza viduku? Au kuna mtu anaenda kukata kiuno sasa hivi anaenda kucheza kwa Bongo Yanga? Wapi? Msanii gani? Stage ipi? Kwa nani? Na kwa nini? Kwa mimi ninapofanya kazi za mitandaoni, itiwe nini? Simu yangu anayo muda wote, sijui password yake hata moja, na ukishika simu yake Dolini anakuwa kama mbogo. Na kwa nini simu yangu anaikagua kagua?
Aelewi.
Kwa sababu yeye ya kwake anayo anayoyafanya. Ingekuwa mbona mimi sishindi na yake, sina muda.
Na
Na hata akishika yangu sishtuki, ila akishika yangu akikosa jambo, labda hapo tu nimechuna, sina, sionyeshi dalili kwamba mzee mama nina hamu yoyote, anaenda anachukua simu, anatafuta message hata za mtu wangu wa zamani mwaka juzi majuzi, ila nitaenjoy hiyo siku. Hey.
kesi.
Kwa nini hujafuta? Sijui nini. Kwa hiyo bado umemkeep namba. Mimi simu imefuta kisa namba ya mtu ambaye hata sijui kwamba bado ipo. Mimi nimepita pita wewe. Sasa wewe watu wengine nimepita bado tunafanya kazi, tunasaidiana bado. Nifanyaje sasa? Nirudishe, bring back one sex nigga, bring it back. Sasa nafanyaje? Au unajua anakufanya unaishi maisha ambayo huna amani. Una amani. Watu wote nilikuwa nafanya nao kazi na yani ananiambia unatembea nao. Mpaka watu wenyewe kuna ile attitude inawaonyesha, haina haja watu kuwaambia sijui wewe usiwe karibu na Gigi. Wenyewe wanajipunguza.
Mm.
Wenyewe wanajipunguza. Wenyewe yani mtu asubiri umwambie sijui na hivi na hivi.
Sasa anakuharibia kazi, si wengine tutaishi.
Anamharibia.
Yaani watu wanajipunguza, na watu mimi naofanya nao kazi ndo marafiki zangu na ndo nao hang out nao.
Na kisawasawa.
Mtu anajipunguza na unajua deep inside unajua kwamba mtu fulani mimi kanipunguza na najua sababu ni mimi mwenyewe. You can't do it.
Sasa kama hivyo kashajitangazia kama kafukuzwa, kajitoa mtandao na atarudije pa? Na akirudi basi aseme.
Arudi we aseme hapa Insta nimerudi sina pa kwenda. Mimi watamsaidia, lakini naamini kuna watu wana roho nzuri kama yangu waliweza kumkeep. Kiukweli mtu amtamu ukiwa mnajuana mwanzo mwanzo, lakini ishini mjuane vizuri, watamsaidia.
Kuna watu watamsaidia bwana. Sikashaomba help.
Msaada.
Need help.
Need help.
Watu wana roho nzuri sana Insta, mimi naamini hivyo. Mbona mimi nilimsaidia, nyinyi mnashindwa vipi? Wamsaidie. Sababu yani kuna vitu vingi, aya, mtu mzima yule, yani mtu kanizidi miaka 7, akili ya kuwaza enda kuwaza kaenda kuwaza Insta.
Yule anapenda nini?
Anapenda drama.
Yeah.
Kiki ngumu. Nigeria nchi ina watu mamilioni na mamilioni.
Anapenda
Upo mpaka wanakupa nafasi, umetoka wapi? Akaona nafasi inapatikana Tanzania. Tanzania yenyewe ataimba lugha gani? Hapa nyumba hii. Hapa tu mimi viewers kugonga 500,000 ni henye. Nimtafute na mganga wangu nimwambie vipi umechombeza? Uko vipi? Imeenda.
mtoto wa baba Jesi tena.
We, watoto wa baba Jessica, hapa tuna shida sisi. Tuna matatizo. Hatuna shida, yani viewers tunatumiana.
Atachambua Kiswahili yule, leo atajua Kiswahili vizuri.
Yaani tunatumiana. Yaani mimi tu kugonga viewers yao anawataka yeye atahenya sana, sio bongo. Mboga atapata. Akolona hii virus atapata nyingi. Ila huyo wakumlea ka Gigi Money. Kamtafuteni. Ila naomba mumsaidie. Itakuwa sio vizuri aombe msaada watu wangu wa nguvu kama miradi yayo on air afu msimsaidie. Mtu kaja hapo anaamini nyinyi wa Tanzania tuna roho nzuri sana, anajua wote tuko sawa. Kwa nyinyi muonyesheni we are all the same. Help that nigga bro, help him. Msaidieni eh? Sema da jamani ya maisha haya. Sema unajua kupenda, watu wanakukataa. No, no.
Kuna mtandao wa bure. Tena
Mtandao wa bure unautumia? Hamna hela hii mama. Eti mtandao wa bure. Kwa hiyo
Najua mamako mimi sina smart na sijui hela.
mimi na pia sina smart mama, kwa hiyo tuko sawa.
It's okay. If good wishes. I can have it.
Umeanza tena. We're gonna have it soon inshallah. Sana mvua ile barabara ya juu inajaa maji.
Eh,
Hey, ile ya kule juu.
ipi hiyo?
Ya pale Tegeta kama unashuka, we, mimi nishapitaga na mvua doli nilichanganyikiwa.
Tegeta. Rebeka umemwacha nyumbani.
Kama mi yani nitajisikia vizuri kama nikisikia amerudi kwao, kwa sababu kila ninachotakiwa kukifanya kama binadamu niliyemleta Tanzania nimefanya. Tiketi ya go and return nimenunua jamani, hamjui shilingi ngapi. Anakaa Nigeria, katoka Dubai kaja hapa.
Na yule mama kajuaje kama wewe umemfukuza?
Yule mama wa migration, mama mimi ndo namfanyia visa nani Rawlings, mimi ndo namfanyia visa kila kitu ancho. Kwa hiyo yule mama kaona mtandaoni.
Kampigia
Baada ya kuona mtandaoni, anachokifanya ni kwamba kaniuliza kuna nini? Nikamwambia, nikamwelezea alivyokuwa, akaniambia passport yake si anayo. Basi chochote kitakachotokea tutakachokifanya niambie. Ile ni immigration, kwa sababu la mgeni wangu mimi ndo nilomuingiza kunipigia mimi, wana haki. Ni kweli umemfukuza na corona ngama siwezi kumfukuza. Ndio mama mimi ananijua. Anajua kwamba natoa hadi kuna muda hela visa nalipa nusu nusu, sina hela. Ili kwamba tu bwanangu aje. Tunadanganyana, I love you, I miss you, miss me, wewe utakuniua. Sasa hapo baadaye mama ananiambia, sasa mbona unafanya vitu vyote hivi, anaona ni kawaida au? Nikamwambia sijui. Akaniambia passport yake anayo, nikamwambia anayo. Nikamwambia basi sawa, sasa nifanyaje? Ah, nishajichokea. Nimechoka vile vile. Ngachangana naenda huko narudi tayari nimejidedia. Mama mtu yaani watu wenyewe tunaishi tu pumzi yaani hamna anailipia ya bure. Unavipata vya kununua pia ndugu yangu, unaona vya kawaida. Sasa wewe unataka kuona kitu cha bure. Haya. Unaomba help wakati alikuwa ndani ana help. Katoka ndani ametoka ndani anaenda nje kuomba help. Kati watu wanatoka nje wanakimbilia ndani wanajisaidia for the help. Mimi nakimbia, kuna muda yani mtu anakustress afu anakununia, akuongeleshi, mmekaa kama vibubu. Na ama nyumba yangu kwa shoga tena nashinda. Nikitoa shoga tanichoka naenda kwa mama kulala. Maisha hayo jamani, hapana. Huo ni utumwa. Hela yako kila kitu changu. Na kama nakosea nimekosea wapi? Sijakosea jamani, a a. Na hiyo swala la kumfukuza nalitoa, sijamfukuza.
hajafukuzwa, yule kaambia ongea na mimi tu.
Hey, kaambiwa ongea na mama. Mama yangu hataki kuongea naye. Anamuona sijui anamuonaje, eti mama yako mlevi, siwezi kuongea.
Nashukuru kwa sababu mimi mlevi. Ile karibu sasa yule sio anadharau.
Sema yule anadharau, mimi nakutanaga na mashiti yake. Sasa hivi kanikuta mwenyewe na mashiti.
Yule ana lake alikuwa analifanya akakutana na mimi kakuta miti alishakunywa, ameshindwa.
Anadharau.
Pale vitu vimegongana.
Vitu vimegonganaje mama?
Yule ana lake. Alivyotoka alijua mimi nitakuwa sijanywa, labda akifanya lake akinisemesha mimi nitakuwa nimepoa.
Yaani ampandishie mama afu mama akae zake kimya.
Sio hivyo, na naongea kikubwa ujue. Yule kuna lake kalifanya.
Ambalo haliwezi kuongea na pombe.
Eh.
Eh, huenda.
Jamani. Inawezekana mimi nimelogwa. Kuna muda simpendi.
Wale kakoroga.
Mimi sasa nimelogwa na wengi.
Kakoroga ndio.
Kaniloga. Ah, bwana nilikuwa nampenda tu.
Sasa yule Mnigeria, sasa yule Nigeria kuroga si kawaida tu.
Wanga hao.
Wale wawenga, wanaanga sana wala sio nani.
Sema jamani, lisemalo lipo kama alipo lingekuwa linakuja au laja. Kwa mimi inategemea na imani yangu. Mimi nalogwa kwa mimi mwepesi. Yaani nikuona kama tunaloga loga wanaume. Mimi kumbe dondada danga tena eh. Majuju anaingia eh.
Danga dada.
Mi dondanga jamani, naumia.
Bonge la danga.
Bonge la demu.
Sponsor.
Ha, Dolin.
Tena na sponsor kiki. Sponsor kabisa.
Ah, mimi mwenyewe nakwambia ukweli. Maisha ni haya haya na tunaendelea mbele, kila mtu anaishi once. Hatulazimishani, hatuboani, hatushikiani bastola, hatupigani ngumi. Anaona anadhulumiwa chake sepa. Unaona lao yako hairidhiki sehemu. Sasa mimi kwa naona ananikosea, nikasepa. Unaona shoga, nimemisi nyumba yangu mama, mimi kurudi naogopa. Kwa nini ananipigaga? Ndo mamangu akajua kumbe unapigwagwa, unakaa kimya. Twende. Mamangu mimi styling kabisa. Na kama mnavyoelewa, when it comes to a mother and a kid and abusing or bullying mzazi, yani kama mimi sasa hivi nisikie maila mtu kwa nataka kunichokonoa au. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naelewa na siwezi yani ndio ishakuwa na imekuwa na imeshaendelea kuwa na haiwezi kuwa vyovyote.
Sijui msimamo wangu kama ni wa tofauti, naonekana mwanamke wa ajabu na upenda uajabu wangu. Acha tu niwe wa ajabu. See now, ngoja nimuige ile video, nishaanza kuwa kwenye mwite Kiswahili. See now, gift. This is GIGY Money house and this is Zanchencho. Do you know I'm in Tanzania right now? And this useless tried to kick me out. They chasing me. See, they're chasing me out. Ah, ah. Unawekia bongo. Maisha yetu yenyewe filamu. Sio yenyewe kila mtu Beyonce, kila mtu Burna Boy hapa Tanzania, kila mtu Diamond. Sasa unakuja kutuletea sisi filamu. Ah, too like my brother. Alafu wanapenda kamera. See now. He, nyumbani. Bwana unge yani too late. Ah. Sasa mimi nikaa najiuliza, huyu anafanya nini? Eti nilivyoanza kuongea mimi kaikata. Did you know mama amekata ile video nilivyoongea mnenda. Eti see, they kick me kama nobody kick you out. You kick yourself out. Talk to my mom easy. Eh, anaona watu hatujui Kiingereza. Tunakuchora. Ah, okay.
Na yule alivyoona mimi naongea Kiingereza ndo kakata ile.
Kachanganyikiwa, mama ndio anamuongesha Kiingereza. Haya, tuongee hiyo lugha yako unaotaka wewe.
Sada.
Anamwambia sawa. Haya, alifanya yeye kakubu. Naambia umekutana makurubembe leo. Hujakubu kama mimi. Sema yani kiukweli ameniboa.
Nimepita 20 mpaka
Hapana.
Yaani haya maneno unaongea na hizo comment ndo unazipata zote.
Eh, watu wana comment na maisha yao mama, lakini mtu anayekupiga akupendi. Tumeona watu wangapi wanaishi kwenye matatizo, kwenye mapenzi ya kupigana. Sitaki kuongea kujikuta mimi mjuajua mambo kwa sababu vitu vinajulikana. Mapenzi ya kupigana ndio akasukumana tu mtu chali chunchumu mbakali suruali iko tayari, umelala hakuna una habari. Mama yako hakujui, shangazi hakutambui. Upumui ueleweki, nani anakusaidia muda huo? Aya, wewe uko kaburini, yeye yuko jela, ndo mmepata nini? Wangapi wanaingia sala si wazazi wetu? Ndio vitu gani mmechokana? Tuambiane bwana, mimi nimekuchoka. Cha kunisaidia hapa mama, saidia mimi nipate nauli, nipate hichi na hichi. Mimi tena niko shapu hatari kwenye misaada ya kumfanya mtu ni mtransfer aondoke. Napenda sana uhuru, napenda kujiachia, ndio maana kuna muda mahusiano yanakuwa ni magumu kwangu na nayapenda. Ndio yule kama kuna kapepo kuna mvutano pepo. Yaani siwezi kuhandle mahusiano na freedom yangu na kujitambua. Yani mtu anakufanya tu usijitambue kisa mna mahusiano. Kwa mimi najitambua, usinione kama na act huko kama puyanga poyanga. Kajua hizo protocol za maisha yangu lazima niishi hivyo nipate nachokipata, ila wewe usinifanye mimi nipunga sese baba, si baba we. Unanionaje? Unaona kama eti kuku wa mdondo eh? Huyo alikuwa ananikata dolini huyo. Unajua kuna muda mpaka nyie mlikuwa mnasema umpelekee polisi. Yaani hata anatolewa na nani? Kama msaada yenyewe. Mimi namuonea huruma ndio.
Sasa ataomba wananchi wamtoe.
Mama tunampeleka polisi, ana hata mjui mtu.
wananchi
Mimi ndo na uhakika nimemleta nchi. Hata hapa yenyewe naongea nyinyi sijui alipo ndio. Kawaida ile na feel kwa sababu ni mtu ambaye nimeachana naye muda mfupi tu. Lakini yani mtu ana roho ngumu kiasi gani, unaondokaje sehemu upajui?
Wewe ndo unasema yule tayari anapajua.
tayari anapajua yule. Hivyo unawajua Nigeria unawasikia.
Anapajua yule sema.
Anapajua na anawasiliana na watu.
Unakutana naye kwanza mjini hapa hapa anaposema hapajui, mimi naye bipolar.
Kwa sababu pale kuna mtu kampigia simu.
Mm.
Kuna mtu kampigia simu kamfuata.
Arudi kwao tu. Visa imeisha.
Sasa amekwambia narudi nyumbani.
Visa yake yani visa yake inaisha. Namuonea huruma. Sema sasa hivi hamna ndege, hawezi kurudi.
Ataenda kupandia hata wapi?
Anatia huruma lakini da bwana mwache.
Ule si wana Nigeria wenzao wanasaidiana.
Eh, sasa hivi uko kwa wenzake huko. Eh, anajua ana connection vizuri. Ashapigana na wenzake hapo.
Kwani si walikuja wawili na ndugu yake yule twins.
Ndugu yake yuko Nigeria mama.
Shaondoka.
Hajaja this time. Sema hapana, nimembeba na mbeleko, nikaona mbeleko inakatika, nikafunga katani. Kaona katani hiyo inakaribia kuachia.
Mama zamu ya nani? Nini umeme?
Mama mwenye nyumba kapigiwa za nani umeme jamani. Anifanyie tu. Bwana nimewaambia kwa mkiona nimekufa ghafla mnajua nimepigwa na kizinga, nimefanywa nini.
Hana cha kunifanya. Hana cha kunifanya hicho kitu kibaya. Mimi tu sina kibaya chochote cha kumfanya, namwangalia tu. Nimemuumba mimi. Hiyo ni tabia yake. Mwenye matatizo ni yeye, sio mimi. Kwa hata anishtui, namshangaa. Ogopa sana unakaa na mtu ambaye hujui kifuatacho ni nini akilini mwake, anawaza nini. Mtu anawaza muda wote, muda wote anawaza, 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 akienda akikuangalia jicho lake ana hasira kama mbogo. Hapo mnaishi sasa, mnaishi mnataniana, mnakuwa mnaishi kwa wasiwasi, mnalazimishana. Yaani unaogopa, yaani unajua unaogopa hata kusema kitu kwa sababu we Gigi unasema hivi sio nini,
Naingia kesho.
unataka kuingia sheli. Mafuta yafiki kidogo,
Tutoboe.
hatutoboi. Hii sheli inafanya kazi
Inafanya
hii hapa njia
Mungu, nishachelewa.
umenani,
Sikupaona.
utaweka pale Puma nani, I mean Tangibo. Speak English for who, my friend? For what now? For which? Nimspeak English nani na kwa ajili gani?
Nani wewe? Yeye.
Halo? Ah, eh, poa nani? Za kwangu poa nani? Ah, I'm on live on Instagram. I can't spell your name. Yeah, I know. All right. Okay. Can I call you back? Aya. Doreen, I don't like to be bored.
We,
Hey.
mambo yashakuwa mengi.
Eh. Muda hautoshi tena we. Apige kelele ya kwanza awe.
Ah, wewe.
Awe. Twende Sherry. Weka mafuta below me.
Piga kelele moja.
Hapana. Awe. Naona after work. Saa ngapi sasa hivi? Andiwo. Ndio tumetoka kazini.
Wewe.
Not bad, not bad for a heartbroken like me, brother. I'm not anymore. I feel like things are gonna be okay. Oh my God. Oh. Oh. Ewo kaka vonge kwanza.
Limekaa kiume.
Oya.
Ah.
Yummy, mama. Are you there? Mama umelala?
Yeah.
Tukushirikishe.
Ah, mambo ni mengi.
Jana bwana tulikutana na mtu tukampa namba.
Sasa kwenye unadeka live oh?
Afu huko hata pakufai bwana. Jamani, kwa elini nataka kuishi maisha yangu. Yaani hapa saizi mi sema uzuri wangu mi kumove on dakika 0. Mi sipendi kukaa na mawazo kama Jacqueline Wolper, baba mmoja. Ukae mawazo hela yako.
Mbona
Mbona kiwa kishuki leo? Mbona mambo yana jam jam? Ah, kaka kio kimekataa kushuka sijui kwa nini. Tuwekee mafuta ya shilingi ngapi?
30.
30,000 tu.
Tumia kwenye simu.
Umetumia mafuta yangu jana.
Kwani mjatiwa diesel?
Siku nikikukamatia hela yako.
Hiki lako ni ya diesel.
Ah, no, iko kesho kwa yes.
Unaweka ni hela yangu tena. Ah, leo unanichuna shoga yangu.
Be?
Gari yako inaziwa diesel.
Ah, ah, petroli mama.
Ndo bilioni mi kweli umeenda kwenye poti shoga wewe ufai.
Mbona naona diesel? Ah, hiyo mashine mbili tofauti.
Ah.
Eh, mama petroli.
Eti mtu utoke na Jonijo mnaenda na Jonijo kaka yangu wewe.
Jamani.
Yesu Kristo. Unaendaje kuendana na Jonijo muda huu? Time is late. Na najua mafaili yake makaunta buku yake yana stock. Kila nikiyafungua yafunguliki, kila nikijaribu kuyaviwa yaviwiki. Jonijo mtu mbadi wewe. Mnyama, mi sio type yake. Naijua type ya Jonijo, naijua type ya Blaza. Type ya Blaza. Tetemeko la ardhi. Matetemeko ya ardhi mnayajua. Kaka na klasi zake hizo balaa, mi siwezi. Unyamwezi yani. Simuone vile. Mnajaji watu for looking looking. Jonijo he's a G, bro. Risiti mama chukua kwa huku. Unaweza kukushusha hapa.
Kamera sio, mbona ina jam.
Hebu shusha kwa huku. Basi kasha.
Thank you.
Ah, maisha yenyewe mafupi tunamwaza mtu saizi.
Okay.
Risiti, asante mama.
Hapa kitu kimoja. Leo mama enjoy mji. Unaona stress. Kwa hiyo wewe mwenyewe mtu mzima. Sisi tushakuwa watu wazima ndo angaa tumekuwa tunaoya face. Nakumbuka uliniambia nikuwe niyaone.
Ulizana magorofa.
Sijui barabara. Mwenyewe wewe amenikuta.
Maisha.
Napigwa dole naambia nampigia mama yako. Naambia usimpigie mamangu hapa.
Nimwambia nampigia mama.
Anambia Gigi utakuja kufa wewe, eti usimwambie eti hivi ulipo.
Nimeona mami too much.
Lazima habari nao mimi.
Mama, hivi mama nimekuonyesha sema aliwahi kunikata huku ikovu langu. Hiyo nilikwambia nimechanika, amenichana pajani.
Ila
Chana na simu yangu. Ambaye sorry I was mad paka sema huyu msu mzima kama anachanganyikiwa kuna muda afu anakaa sawa.
sasa wewe unamwona mnakaa naye huyo wa. Sasa kama leo unamwona yukoje?
Mama wewe umemuogopa kuna muda paka ukabidi mchinjie msimamie. Silaha zozote. Wewe mimi namuogopa paka nimekuitia jambazi kuu kubwa la maadui.
Nilikuwa nataka niguse. Nilikuwa nataka niguse pale.
Kubwa la maadui.
Nilikuwa namdandia yule. Nani angesubiri?
Namlukia kichwa.
Kubwa la maadui pale chini na
Yaani dakika za mwisho kwamba nimeshindwa ile final nini nilikuwa nacheza na feni.
yule. Maana wewe kumpiga mtu wewe yule anapiga. Yule sema sitaki hata kuongea. Mimi naye mvumilivu kakitumbua. Nageuzwa, nageuzwa, nageuzwa.
Maana ile siku sikuamini. Dolini namfuata bebi.
Nirudishe. Niambie doi nirudishe chupa.
Nilimwambia kwa kipigo hiki
Gigi kwa
Wewe unajua uko online.
ulichoumizwa. Ah, oh.
ongeeni, maisha yenyewe yako wapi? Tuko online nini? Mimi niko live muda wote. Hata nikutana na mtu aniulize Gigi imekuwaje, namuelezea. Hakuna cha siri tena. Siri mama ndo watu wanakufa. Siri watu hufa. Siri gani? Mama, watu wanavumilia, unavumilia, unavumilia. Ukiangalia historia za watu wavumilivu wote hawaja last. You can't last. Huwezi kumvumilia mtu unajua hakupendi. Hapo sio mapenzi. Mtu anakuwa yaani unaumia, mimi naumia, kubabua, anakukaba, anafanya, anavunja kama ni laptop yako, simu anavunja, ambaye haya nikuone jeuri yako. Na kweli mi bila simu na jeuri hapa, si unaona jeuri yangu ilivyo au wewe uioni? Muda huo mimi jeuri naitoa wapi? Mtu akishaniambia mambo hayo naitoa wapi mimi jeuri? Na kichani hiyo jeuri, na kwa sio muda wake wa ujeuri. Kinjeuri nikuja kuipata kwa shoga. Remaining 1 minute is gonna be done and
Unaniamini eh?
nini, nakuaminia kweli mama sana, na kuheshimu na kupenda na kuthamini kwa kila siku unanitoa kwenye matatizo. Sijai kuwa kwenye matatizo ukaniacha. Si ningekuwa nishakufa bila wewe. Maana mimi kumtetea mtu kwenye mahaba yake naweza nikapigana nikakuwa ya kwangu dada, si kwa nini ya kwangu, lazima nimuite Lisa Lisa. Naona kuombea sana uhai mama. Mungu mlinde mamangu. Nyinyi sina nguvu hata kuongea, yaani mtu anakuzibua unaona wewe ananipiga mimi, sijakuzwa kupigwa yani na mwanaume wewe. Mamangu alikuwa ananizibua mwenye, lakini mwanaume kupigwa, ah, hapana jamani. Nawapenda, ila corona inatupenda, haitupendi yani, tuseme tu tuwe makini, tunayo mikono. Sina cha kuambia mimi, kwa elimu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.